Tunashukuru sana shemeji. Shemeji.
Be shemeji.
Wewe ndio umekaa na mama mdogo muda mrefu hapo. Vipi maendeleo yake?
Kuhusu maendeleo yake kwa kweli shemeji, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anaendelea vizuri kabisa tofauti na alivyokuja, si unamuona mwenyewe.
Ameniambia lakini simwamini bana mamangu huyu. Najua akili yake sasa hivi hata ipo kukaa hapa.
Basi hamna, ni kweli kabisa anaendelea vizuri.
Pole kwa kuuguza shemeji yangu.
Nashukuru shemeji, kawaida.
Mama mdogo.
Be.
Pole kwa kuumwa.
Asante mwanangu, nashukuru. Naendelea vizuri. Maana hali ya mara ya kwanza na sasa hivi tofauti na mlivyokuja kunichukua. Sasa hivi naendelea vizuri, afya yangu imetengemaa.
Ndio.
Nashukuru kwa hiyo baba.
Ah, kweli hali ilikuwa sio mzuri. Ndio. Ila mimi nashukuru kusikia hivyo na nilikuja tu kukuona mara moja. Kwa hiyo hapa nilipo mimi narudi nyumbani ili nikaendelee na shughuli za nyumbani.
Sawa, ila sasa baba na mimi naombi kwamba nishakaa hapa, nishaangalia afya yangu imetengemaa, na naomba mnifanyie mpango sasa nirudi nyumbani. Unajua babako peke yake. Aende shamba akalime, aje kupika uji, hapana, inabidi nikamsaidie mambo mengine.
Mimi nilijua hilo mama. Huyu. Sasa mama, mimi nimekuelewa, ila naombi moja tu kwamba kabla hujaenda nyumbani, kwanza uende nyumbani kwangu mimi, maana mwanao amekumisi sana.
Sawa mwanangu, utaenda. Ila subiri dada yako Sandra arudi bombani, utaenda huko. Ila na mimi naombi hili Ehe.
moja.
Na mimi ombi langu mwanangu nimekubali nitaenda kwako, ila naomba na mimi nikakae siku moja nirudi nyumbani. Tunajua babako yupo peke yake. Nimemkumbuka sana, siku nyingi nipo huku.
Haina shida, mimi hilo nalifahamu. Hiyo hiyo siku moja itakuwa vizuri, lakini kukosa kuja kabisa itakuwa sio.
Hili tangazo, kuna mtu ambaye anataka kuanzisha sanaa katika kijiji chetu. Basi mimi nitajiunga na nini?
Hata mimi nitakuwa hivyo hivyo.
Huyo basi kapatia sana.
Sanaa mwanangu.
Lakini vipi siwezi
Afu Mbona kwani ngozi yako bure?
Kwani fua vipi jamani?
Hebu leta huko.
Kwani nini bwana?
Hebu leta. Hebu leta mama. Wewe vipi? Nini? Vipi?
Si huyo hapo mama, mimi namwambia niachie nguo hizo nizifue, yeye anazing'ang'ania. Namwambia akawashe vyombo yasi.
Uniambia nifue nguo, mimi siwezi kuzifua.
Kwa magomvi hapa yote mnagombana kwa sababu yangu mimi? Nguo zangu mimi? Ndio. Kweli mnanipenda wanangu. Sasa isiwe shida, sawa? Wewe nifulie madera na mitandio, sawa? Wewe utanifulia vitenge na kanga zangu, sawa?
Sawa.
Kuna jingine? Mimi sitaki. Mmenisikia? Kwa majirani wote wajue mnazozana wakati mnakaa nyumba moja na kwa sio vizuri. Haileti picha nzuri. Sawa?
Sawa.
Ah, naomba muendelee. Sitaki tena kusikia mizozo.
Mama, mimi naenda gengeni hapo mara moja kununua nazi, kwa hiyo naomba nisubirie.
Baba, ila usiende kuchelewa sana. Maana unajua mazingira tena hapa nishasahau sahau.
Hapana mama, kigengeni tu pale mara moja, sasa hivi narudi.
Basi sawa, nenda ila usichelewe sana maana nimechoka.
Sasa ndugu yangu, ninachokwambia ili swala ile wewe unalichukuliaje?
Yaani kifupi yule mtoto Moki mimi nataka nifanye jambo baya sana.
Moki yule anatawala sana katika mji Moki.
Yaani lazima nimfunge, lazima nimfunge. Yaani lazima.
Sasa ndugu yangu, kama unavyofahamu, kwanza yule kijana ni kuweke wazi kabisa, yule pale na yule mdada ambaye anauza chai pale sokoni, wale ni baba mmoja mama tu ni tofauti.
Ndio. Eh?
Ndio.
Kumbe ndio iko hivyo.
Ndio iko hivyo ndugu yangu. Sema kikubwa zaidi nacho ambacho kinaumiza kichwa. Tokea amerudi safari yake, yani hatujamuona kutungamana kutulia hivi. Kila siku ile mara anavuka vuka tu barabara.
Ndio.
Kwa hata napokaa sasa hivi sijapafahamu vizuri.
Sasa unajua Simba, mimi nakutegemea wewe.
Yeah. Ndio.
Na wewe, mimi na wewe kwanza tumefanya vitu vingi sana na tunahitaji tufanye vitu vingi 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 zaidi ya vingi. Sawa?
Ndio.
Sasa kweli jambo hili. Mimi nahitaji tufanye kitu ambacho yani tuweze kumstajabisha kidogo, kwa sababu yule ni mbuzi mmoja ambaye yani hawezi kutushinda watu kama sisi.
Sawa, nishakuelewa tayari. Na siku zote mtu kishakuwa mtu mzima kabisa hivi, nikana ndugu yangu waga napata faraja kwa sababu kama unavyofahamu mimi na kibanda changu kile pale cha ule video.
Ndio. Akiharibiki kitu.
Isitoshe na katika ile mabango yake aliyobandika pale amesema sio nataka vijana sio waingie sio watengeneze sio kanda za video sio maigizo sio nini.
Yeah.
Unafikiria mimi nitafanya biashara kweli pale?
Hawezi kufanya biashara, hawezi.
Kwa hiyo mpaka yeye mwenyewe yeye imefanya imenitouch. Sasa kimsingi yule tumfunge tu.
Na hilo ndo jambo ambalo nililiona mimi katika kichwa changu.
Kama ulivyosema pale.
Yaani ndio hivyo, kwa sababu yani haina haja tena kupepesa pepesa macho, sijui kufanya nini vitu kama hivyo, hapana. Ni lazima tutekeleze wajibu ambao tuliojiwekea katika mioyo yetu.
Sawa, sasa haina shida.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Kwa vile sisi ni wazawa na mji tumeuelewa vizuri.
Ndio.
Sisi tuondoke zetu ila ndani ya wiki moja swala letu tuwe tumefanyaje?
Tumelimaliza.
Tumelimaliza.